Hello my people, hello, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi my people, it's been long manzee, thank you so much wadau kwenye wote wanajoin kuona video hii ya siku ya leo. Kindly if you're new here, mimi nawakumbushanga kama ni hater, kama ni friend manzee, make sure tu umesubscribe kwa sababu umekuja kwa boys umewatch. So now ni updates tu kidogo kuhusiana na mission, maybe kuna mahali watu mpaka saa hii wajajua tumefikia wapi. Now guys, the mission is still going on. Kawaida niliwaambia tukiwa na nafasi the video will be there. Lazima video tuwapatie kila siku kadri ya uwezo wetu. Now a bit of something here, nimepitia comment section, naona watu wanasema OCS na Mailu kazi ni mdomo tu. Of course pia ingine watu wanaona ni harassment, maybe wakati mimi naenda pale kuongea wananinyamazisha. Now there's something I want to clarify, na pia nataka ikuwe kwa hii njia. The both officers are working by the way. Na niliwaambia the last time, niliwaambia hebu imagine saa hii wewe unafanya kazi na mtu, mtu hawezi change perspective yako, ama mtu hawezi change venye wewe mwenyewe unakuanga. Alafu ukipitia pale unasikia mwingine ndiye anaongelea mwingine, inasemekana afanye kazi, and yet nyinyi wote mnafanya kazi. Unaona? So hii ndio najaribu kusema hivi, officers wote wanafanya kazi despite huwezi change mtu mwenye anaongea zaidi, huwezi change mtu mwenye amenyamaza. That's the difference. Unajua the moment mi napitianga comments, ndiposa unaona sometimes mtu akiniambia fanya hivi, nakuja najibu hapa, nasema ni sawa, nimesikia. So as in for me, mi ningependa kuadvise pia nyinyi wadau manze, wacheni kukuwa na ile ya kuingilia maafisa sana kwa comment section. Itaruin hawa maafisa mentally kama wanaangalianga hizi videos, because you guys nimeona you are not bana, tumeenda mission mpaka mikono imeparara, ona tu manze we, as in you guys amuoni kazi ya maafisa wengine by which they are both working and I, as in niliona watu walikuwa wamekemea sana kwa maofisa kwa ile video ingine, na nikaona pia fan mmoja anajiita Caroline Mwendo amesema yeye hatakubaliana na mafans ati maafisa wafanyi kazi, by which niliona ni heri kusupport hiyo comment ya Caroline Mwendo kwa sababu both officers are working for real, they are working despite ati ile kuna changamoto hapa na pale, wanaongea, they are working. Remember, huwezi change mtu mwenye anaongea, hauwezi change, unaona? So kama mtu ni wa kuongea ni wa kuongea, na kama mtu ni wa kunyamaza ni wa kunyamaza. Nyinyi mliona hata vizuri, hata nani huyu Mailu aliona dogi na akaipiga manzi. Juu ni mtu mwenyewe apendi kitu yote ile yenye anaona as in iko kwenye mishoni. The problem is nimeona na mnasema they don't know how to interrogate, and that one I can agree with you by the way. Hiyo na agree na nyinyi kabisa kabisa, kwa sababu pia ni mimi kitu ambayo mimi mwenyewe nimeiona, but wacha tu appreciate kitu ambacho wanafanya wote wakiwa pamoja. Remember kama wacha nikwambie, kama jana afisa alikuwa anapigwa, DCI Godfrey alikuwa anapigwa, Mailu akakuja kumsaidia. Nataka nikuulize swali moja, kama Mailu angekuja, si unaona kitu mbaya ingeweza kufanyika? So kwa nini hatukuona hiyo ya Mailu alikuja akasaidia? As in, ile wakati ambapo nilikosea nilikuwa naitisha pesa, muliniambia nikasikia, na iwezi kuwa heri pia mtu akirudia rudia kwa comments. Na hakuna mtu mwenye amerudia kwa comments kila saa ati Marcus, Marcus wewe ni mbaya. Hapana, hiyo wakati ilikuwa hiyo wakati. Inafaa pia kwa mapolisi. Once kama mmeona makosa fulani amfanyia, ongeleni hiyo makosa hiyo masaa. Tusishinde tukiwakemea manzi kwa comment section, tusishinde tukiwakemea. Remember they are human too. The moment kunakuwa na issues kama hizo, Inakaa nikaa kuna upendeleo fulani, by which we don't want that. Actually tunataka peace among our officers. Na remember, kama angekuwa anafanya kazi, DCI Godfrey angewaambia, "Nyi rudini tu, acha nishughulike peke yangu." Remember, kidole kimoja hakiui chawa. Wadau, na huku ni kubaya, ona tu kuparara, ona uso manzee. Huku si ati nini, huku si kucheke. Huku si kucheke. So ngori, lakini sawa tu. So mnasikia? Now, nataka kujibu swali lingine. Kuna watu wanakuja inbox wakiuliza, is there a possibility Kokoto ako hai? Ehe, wanasema they saw the, what do we call? They saw kaburi hapo kwa videos, waliona kaburi na they are already scared. Huenda Kokoto anaweza kuwa amededi. Now the thing is, zile shimo zilikuwa na vitu zingine tofauti kama mihadarati, wameficha mihadarati huko, wengine wameua maumbwa wamezificha huko, wengine vitu zingine mizigo zao wameficha huko. So nilikuwa nashindwa, hata mimi mara ya kwanza nilifikiria kwanza ni nilikuwa nafikiria ni nini? Nilikuwa nafikiria ni mtu maybe anaweza kuwa amezikwa, lakini kuangalia vizuri sio mtu amezikwa, ni mihadarati, kwa sababu walikuja wakazi nini, wakazichimba, walikuja wakazichimba, wakaziangalia ndani, zingine ni mihadarati, wengine wameficha bangi, kumbe zingine ni za mapedi. Mapedi ndio wameweka hapo hivyo. Nikisema mapedi ni watu ambao wanasambaza bangi, watu ambao wanaunda bangi wakipatiana kwa lugha ya vijana wanaitwangwa mapedi. So ni mapedi walikuwa wamehusika hapo hivyo, unaona. But the real thing, eh? The real thing, everything is going on well, na tuzidi kuombea zaidi hii misheni, kwa sababu kitu ambacho mimi ningeomba kwanza, muombee umoja wa maafisa, umoja wa maafisa ikiwa kila kitu iko shwari. Kitu cha pili, mkumbuke sana pia Kokoto kwa maombi kabisa kabisa, na mambo itakuwa shwari. So mimi sina la ziada, ila pia sisi wenyewe mtuombee na mafamilia zetu wote tukuwe safe. Na nikisema tukuwe safe ni ati watutenganisha na hawa viumbe dhaifu, vichochoro za viugaidi ambavyo vitajaribu kuandama maisha yetu, tunavikemea vishindwe vyote. So guys, I have no much more, kuwatakia kila la heri pia nyinyi mahali popote mlipo. Yes, na pia kwenye wana reach out kwa maoni yenyu, unaweza nitafuta kwa 0745 15 16 34, 0745 15 16 34. We nipigie simu niambie unaona aje hivi na hivi. Kama kwa comment kutype ni shida, we nipigie tu simu, but thank you so much. Wacha tupatane baadaye. Bye bye.